Mwondoko wa hiyo jana ambapo chama cha Wiper kilijiondoa kutoka kwa muungano wa NASA sasa umeashiria kwamba ndani ya NASA wahusika walikuwa wamenaswa, haswa ikizingatiwa kwamba ni ODM pekee imesalia mle.
In making this decision, we have no hard feelings. And so from Tuesday, it will be hitting every corner of the Republic with a clear message, a very clear message, which we are all working together to realize.
Ni mwondoko unaozua maswali kuhusiana na mustakabali wa kisiasa wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye majuzi alijishindia kiti cha useneta kaunti ya Machakos katika vita iliyoonekana kati yake na naibu rais Dr. William Ruto.
I want to specifically welcome ODM to be part of the new formation. And if they are part of the new formation, I'm quite sure everybody will see the wisdom behind our decision today.
Kalonzo akiaminika kuwa na ushawishi mkubwa eneo zima la Ukambani, wengi wanahisi kwamba ulikuwa ni wakati wa Wiper kujiondoa NASA kutokana na uhusiano baridi ambao umeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni na hasa kuchochewa na salamu za mwaka 2018 baina ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta.
There has been serious political deceit on the part of ODM against other coalition partners, including Wiper. And a decision, a collegiate decision, has been taken by the other affiliates of NASA, Wiper, ANC and Ford Kenya, to exit the coalition and form a fresh coalition based on a principle of faithfulness.
Kalonzo tayari akiashiria kwamba angali kiboko yao kwenye kivumbi cha kutoana kamasi na naibu rais ambaye tayari amethibitisha atakuwa debeni.
The idea of NASA served its time, called at its time, called NASA. Now we are looking at One Kenya Alliance, and if somebody gives me a better formulation, I'm willing to listen. And if under that formulation, they come and win the ticket to run for the presidency, we will also discuss. But first of all, they have to really convince me that they have better ideas.
Kukiwa na manunguniko kufuatia hatua ya hivi majuzi ya gavana Makueni Profesa Kivutha Kibwana kuidhinishwa kuwania urais mwakani, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba ni wakati Kalonzo amakinike zaidi, kwani amekabwa koo pia na gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua.
Kalonzo kujitoa NASA ni pigo kubwa katika ama kwa kile tunachokisema kutafuta uongozi ama urais katika zile kura za 2022 kwa Raila Odinga.
Inaaminika kwamba siasa za hivi karibuni kuelekea uchaguzi mkuu mwakani sasa zimeanza kutoa taswira ya mambo yatakavyokuwa, haswa ikizingatiwa kwamba muungano wa One Kenya Alliance nao haujasazwa katika kufafanua mustakabali wa siasa hizo, pamoja na kuwa msimamo wa kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais mwakani haujawekwa wazi, wanavyodokeza wadadisi.
Kalonzo tukisema kwa hierarchy ya kisiasa kule NASA, Kalonzo alikuwa ndiye namba 2. Tukisema hivyo ni kwamba hapa sasa kwa Okoa ama One Kenya Alliance ni kwamba Kalonzo yeye ndio wa kwanza sasa, yeye ndio the ranking official, maanake yeye ndio ana kule kusema katika siasa za Kenya kwa miaka mingi.